Tumekuwa hapa kwa muda wa wiki mbili kwa maana ya Bunge Live, lakini wiki mbili pia kwenye kamati, na mimi ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI. Kimsingi tunafuatilia miradi yote ya TAMISEMI na tumepokea taarifa ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa serikali, na tukaona namna ambavyo serikali imeboresha baadhi ya maeneo na tumeshauri nini cha kufanya. Lakini pia hapa tumejadili mpango wa serikali 2025 2026. Tumetoa maoni, nimepata fursa pia ya kuchangia kwenye bunge. Na kwenye mpango ule nirudie niliyosema jana kwamba mimi mtazamo wangu ni kwamba kwa kuwa kuna wananchi wengi ambao hawalipi kodi na kuna mianya mingi sana ya kukwepa kodi, serikali ijikite katika kuimarisha namna ya kudhibiti wakwepaji kodi. Kwa sababu kwa ukitembea hapa kwenye vijiwe vingi watu wanafanya biashara kubwa, lakini hawalipi kodi, hakuna utaratibu, hawana mashine za electronic, hela zinalipwa keshi. Hata ukienda kwenye baadhi ya sheri wanakuambia kwamba nikupe risiti au nisikupe risiti, au wanadanganya kwamba mashine haifanyi kazi, inasumbua, umeme haupo, vitu vya namna hiyo. Sasa hii serikali, kwa sababu hiki ni chanzo kikubwa cha kupata mapato ya serikali, na haya mapato yakishapatikana ndio fedha ya kwenda kupeleka miradi mbalimbali katika majimbo tunaongoza na kwa Tanzania kwa ujumla, na kwa hiyo uchumi wa nchi unakuwa. Kwa hiyo kama tukidhibiti namna mbalimbali za kukwepa kodi, mimi naamini kwamba fedha iliyopo ingeweza kuanzia. Alafu sasa tuwe na miradi ya aina mbili. Mradi kuwe na miradi ambayo kazi yake ni kutoa huduma za kijamii, lakini miradi ambayo pia inazalisha. Nimetoa mfano kwa maeneo kama sisi watu mpakani, ile ni fursa muhimu. Kujenga soko kimataifa pale la mazao, utauza pale mahindi na mazao mengine, kule watu kuna ufugaji wa ng'ombe, uwe na mnada wa kimataifa wa nyama au ng'ombe, hapo kuna bucha, tunasafisha mpaka nje. Kwa kuna namna nyingi tu ya kuweza kutafuta fedha na ikapatikana. Halafu tu identify watu ambao hawana uwezo wa kulipa kodi wajulikane kwamba hawa, na tuweke vigezo kwamba ni nani hawezi kulipa kodi, hawa watapata msamaha, ili sasa tuweze kutoa huduma vizuri zaidi. Mimi naona tukiziba mianya ya kuepa kodi, lakini fedha ikapatikana ikasimamiwa, tunayo fursa ya kuweza kusonga mbele na kuboresha huduma za kijamii katika taifa letu hili. Lakini jambo lingine ambalo tumeliona pia katika mjadala hapa ni miradi kukwama. Bado tunarudi kule kule kwamba kama kuna mianya mingi ya watu wanakopa kodi hawalipi kodi, na watu wanaanzisha biashara, yaani mtu anaanzisha biashara haoni kama kodi ni sehemu ya maisha yake. Lakini wenzetu wameendelea sana. Mimi nimetembelea kwa mfano, nimeenda pale Marekani, unakuta mama anauza chipsi pale, kwanza ana jiko la gesi, alafu ana kompyuta. Kwa hiyo yaani wanakuwa proud of kulipa kodi. Kwa hiyo nadhani hii ni kazi ambayo kwa kweli sisi kama viongozi na serikali kwa jumla kuisimamia kwamba watu waweze kulipa kodi. Mimi naona bado kuna fursa hiyo, kwa sababu kama miradi imekwama, maana yake kuna upungufu wa fedha, lakini kuna fedha ambayo inapotea maeneo mbalimbali, hata kwenye halmashauri zetu. Watu wanafanya biashara kubwa, lakini wanaolipa kodi ni wachache, wana bargain. Kulikuwa na hapa katikati kulikuwa na spidi kubwa sana kupeleka zile mashine za EFD, mashine zile za electronic, lakini sasa kama ile hali imefifia, imesinzia. Ikisinzia maana yake fedha zinakuwa, au unatuma watu kwenda kuchukua kodi, wanachukua keshi. Kwa mna bargain tu. Kama ukiona kama kodi ni kubwa, unaweza ukaongea na aliyekuja ukampoza, alafu hiyo hela haingii serikali. Sasa kuna namna mbali ya kuweza kufanya, lakini vyote itakavyokuwa, miradi ambayo imekwisha anzishwa katika maeneo yetu ni vizuri ikasimamiwa na kutekelezwa, kwa sababu ile miradi tayari wananchi wameona kwamba miradi imeanza, na makandarasi wakiondoka site unazua mjadala mwingine katika eneo hilo. Kwa hiyo ni jambo ambalo najua kama ni muhimu, tumeshauri na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameahirisha bunge, amesema atazingatia. Lakini kwenda kwa serikali za mitaa, mimi kama mbunge wa Tarime Vijijini sina wasiwasi. Jimbo la Tarime Vijijini tumepiga hatua. Kimsingi nina rekodi ambayo nataka nivunje mwenyewe. Mimi sivunje, hakukuwa na rekodi kule. Kwa hiyo nimetengeneza rekodi ambayo nataka nivunje huko mbele ya safari, na tumefanya kazi kubwa kwa kweli. Wananchi wale wametuahidi kwamba tutunge mkono wa Chama cha Mapinduzi, watachagua wenye viti wa vijiji, vitongoji na wajumbe wa serikali za vijiji wa CCM kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanyika. Maeneo ambayo kwa kweli hayakuwa na barabara tumejitahidi kupeleka barabara. Maeneo ambayo hayakuwa na zahanati tumejitahidi kupeleka zahanati huduma ya afya. Maeneo ambayo hayakuwa na maji kwa maana ya kupitia RUWASA tumepeleka huduma ya maji. Maeneo ambayo hakukuwa na madarasa ya kutosha tumepeleka. Lakini pia tumepata walimu tumepeleka katika kwa karibu kila sekta. Vijiji karibu 52 havikuwa na umeme, vyote sasa vina umeme. Sasa hivi tupo kwenye hatua ya vitongoji, na juzi nimepata vitongoji 15. Sasa hivi ninapozungumza wanapeleka nguzo na wananchi wanashangilia kabisa. Ndio maana nikashauri katika mipango ya serikali ni kuhakikisha kwamba umeme unapelekwa kwenye vitongoji vyote, itakuwa ni hatua kubwa sana. Vijana wanajiajiri, wanafanya saluni, wanafanya wedding, uchomeleaji na vitu vingine, lakini pia hata muda wa kufanya kazi unaanza mpaka usiku, usalama umeongezeka kwa sababu ya mwanga. Kwa kweli unakaa kuna usalama fulani. Kwa sasa hivi kwangu kule mtu akipangwa eneo hakuwezi kujua hapa ni mjini au ni kijijini kwa sababu ya huduma za kijamii. Lakini kwa kazi ambayo tumefanya Ninapozungumza hapa karibia vijiji 14 hata upinzani hakuweka wagombea na vitongoji zaidi ya 100 ya kitu hakuweka wagombea. Kwa hiyo tunaamini kwamba na wametuahidi kwamba watapigia kura Chama cha Mapinduzi, sababu tunataka baada ya uchaguzi huu, yaani uchaguzi huendi kuchagua mbunge. Uchaguzi wa serikali za mitaa unachagua mwenyekiti wa kijiji na serikali yake. Sasa huyu diwani pale ni wa CCM, mbunge ni wa CCM, serikali ni ya CCM. Kwa hiyo tunataka connection. Nimewaomba wananchi wangu wasituletee watu ambao wanakuja kuleta ugomvi. Tunaenda kubishana kwenye vikao baada ya kufanya maendeleo. Waleta watu ambao tunaongea lugha moja, tuko kwenye chama kimoja, tunasikilizana. Kama kuna changamoto ya kijiji au kitongoji inapita kwenye vikao vyao vya halmashauri, inaenda kwenye WDC chini ya mheshimiwa diwani, inakuja kwa mbunge, mimi ni mjumbe wa baraza la madiwani, na baba kuja hapa kwa mawaziri, na kazi inasonga mbele. Kwa kweli kwa kazi ambayo tumefanya katika jimbo la Tarime Vijijini, mimi sina wasiwasi katika uchaguzi huu. Sehemu kubwa kama sasa sio 100% basi angalau 98% watakuwa ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na naamini wananchi wangu wananielewa. Na hilo nafikiri linafanyika nchi nzima. Bado mimi ni mbunge awamu ya pili sasa, nimekuwa mbunge wa Ukonga, sasa mbunge wa kwa naona kwamba kwa kweli katika awamu hii tumepata fedha nyingi ambazo zinaenda moja kwa moja. Mimi nimekuwa nikija hapa bungeni ninaomba vitu wanapeleka. Nimeomba VETA imejengwa Nyamongo pale Nyabichune. Nimeomba sekondari imepelekwa Bukira, nyingine imeenda Mtana, nyingine imeenda Nyasalicho. Lakini tumefungua sekondari. Mimi ninapozungumza hapa nina sekondari 20 ambazo tumejenga mpya. Kuna shule za msingi karibia 15 tumejenga mpya, na zingine zimepata usajili mwaka huu, na zingine mwaka zapata usajili. Sasa watu wanataka huduma za namna hii, na kweli tumepunguza maneno maneno. Kulikuwa na kelele kelele, ugomvi kwamba watu ni wakuru fulani. Kumbe nilipoona wananchi wangu walikuwa wanapiga kelele kwa sababu walikuwa wanataka huduma, huduma ambayo haikutolewa, wakawa wanapewa maneno. Kwa sasa tumebadilisha siasa, baada ya kutoka kwenye maneno tunaenda kwenye vitendo na kupeleka kwenye huduma za kijamii.